Tunajua kuna moments huwa zinatokea kwenye football. Hali kama hiyo inaweza ikawa inajitokeza kuto kuweza kufanya vizuri kama ambavyo unakuwa unatarajia, lakini kikubwa kinachohitajika ni kuona jinsi gani ambavyo sasa mna handle situation, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mnawatengeneza wachezaji psychologically ili wasiweze kuwa kwenye hali ya kuto kufanya vizuri, kuwajenga kisaikolojia, kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitu sahihi kwa maana ya routine za mazoezi na kila kitu. Mwisho wa siku hali inarejea. So kama ambavyo uliona ukiangalia baada ya mchezo wa Azam na Tabora, mchezo wa ligi uliokuja kufuata ni mchezo wa Namungo. Angalia jinsi ambavyo timu ilicheza mchezo wa Namungo, angalia timu ilivyokuja kucheza mchezo wa Mashujaa, angalia timu ilivyocheza mchezo wa Prison, angalia timu ilivyocheza mchezo wa Dodoma. Unaona kabisa kulikuwa kuna kitu ambacho kinaongezeka kila mchezo, na mwisho wa siku timu inaanza kuonekana kama imerejea kwenye hali yake. So kwetu hilo ni jambo ambalo ndio kazi ambayo tunaifanya na tunashukuru kwa kile ambacho tumeweza kufanya so far, na tuna imani tutaendelea kuwatengeneza zaidi na mwisho wa siku kuwa kwenye hali ambayo kila mmoja, kila mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Yanga anatamani kuiona timu ikiwa hapo. Hakuna kocha yeyote ambaye anatamani kuona akiwa na kikosi ambacho sio kamili. So kwetu sisi kama kwa hali hii ambayo inaendelea inatupa imani kubwa, inatupa faraja na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na full squad very soon, na mwisho wa siku kocha akawa na uwanda mpana wa kuweza kuchagua nani ambaye anaweza akaenda kuiwakilisha Young Africans kwa wakati huo kulingana na jinsi ambavyo atakuwa ameiandaa timu kimazoezi. So kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Kocha yeyote anatamani kuona akiwa na wachezaji wake bora wote wakiwa fit ili aweze kuwa na ubora mkubwa kwenye kikosi kushindana na wapinzani. So kwetu sisi ni jambo jema kuwaona wakiwa wanarejea, na tuna imani kwa kadri siku zinavyozidi kwenda wataendelea kuwa fit na mwisho wa siku kuwa na full squad.
Tumeshuhudia baadhi ya nyota wa Young Africa katika nafasi ya ushambuliaji wanafanya mazoezi hapa, lakini hatujamwona Jean Baleke akiwa amekaa pembeni pale. Kama meneja wa timu hii unaweza kulizungumzia?
Sasa sisi tuna utaratibu wetu ambao unafuatwa. Kwa hiyo tuzungumzie haya yaliyoko hapa. Hayo mengine ambayo yako nje ya hapa, mimi siko kwenye position ya kuweza kuyazungumzia kwa sababu ni mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye management.
Okay. Sasa hali ya timu kwa ujumla sasa kuelekea michezo ambayo ipo mbele yako, mbele yenu ikoje?
Hali iko vizuri kama ambavyo unaona. Tumefanya mazoezi ya kuiweka miili sawa baada ya safari ya kutoka Dodoma, kila kitu kimeenda vizuri. Kesho tunafanya mazoezi ya mwisho kabla ya Jumapili kucheza mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate hapa. So kila kitu kinaenda sawa, tunamshukuru Mungu. Tuna imani tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo na kuufunga mwaka vizuri kwa point 3 kabla ya kwenda kwenye Champions League.
Kuna faida ya kufanya kazi.